Karibu, usisahau kusubscribe, gonga kengele, like, comment na share.
Karibu katika kipindi chetu cha maneno ya Mungu, na leo nataka kuongea kuhusu maswali ambayo kijana anaweza kumuuliza msichana kabla ya kuingia commitment ya ndoa kama kujua huyu kweli atamfaa au ataweza kuendana na ni wa mapenzi ya Mungu. Swali la kwanza anaweza kutaka kumdodosa msichana hapa, lakini tujue tunachukulia kwamba msichana ameokoka, kijana ameokoka. Labda anaweza tu kumuuliza, wewe kwako Yesu ana uzito kiasi gani ukilinganisha na maisha kwa ujumla? Basi msichana anaweza amweleze ya kwamba mimi Yesu ni kila kitu na ya kwamba mengine yote yanafuata baada ya uamuzi kwa kuwa mimi na Yesu ni kitu kimoja. Kwa hiyo litamuonyesha jinsi gani huyu dada yuko committed kwa Bwana Yesu. Swali la pili anaweza kumuuliza kutaka kujua, je, kuna mahusiano yoyote uliwahi kuwa nayo huko nyuma ambayo unafikiri nahitaji kuyajua na pengine hata kunieleza umeondokana nayo ili nikija kuyajua baadaye yasije yakaleta mshtuko. Basi anaweza kuwa wazi. Msichana mwingine anaweza hata akachukua hatua ya kukutajia hali halisi ilivyokuwa, labda alikuwa na mchumba ikafikia stage fulani wakaachana. Na hata wakati mwingine unaweza ukamtania, je, nikitaka nione simu yako anaweza akakubali? Najua kwa asili mtu hawezi kukubali uangalie vitu vyake vya ndani, hata ingekuwa wewe kijana, lakini ni swali tu la kuona anavyoitikia, kama atakuwa na mshtuko sana. Na saa nyingine unaweza kukuta mtu ameokoka hivi karibuni, huko nyuma alikuwa na maisha machafu, labda bado ana picha zingine za ajabu ajabu, anaweza akatae, lakini ile haina maana si mwaminifu. Ni asili ya mwanadamu kutotaka kufunuliwa kwa haraka kiasi kile, na pia inategemea amekuamini kiasi gani. Lakini kama mwingine anaweza kuwa tayari kusema, unaweza ukaangalia simu yangu na kama utaona lolote, hayo yalikuwa ni kabla ya mimi kuokoka. Na mwingine akagoma, itakupa tu kujua kwa nini anashtuka vile, na ikupe hatua ya kuomba zaidi, Mungu akufunulie eneo hilo. Swali la tatu unaweza kumuuliza, unategemea nini katika mahusiano yetu endapo tutaenda kufanikiwa kufunga ndoa pamoja? Na anaweza akakupa majibu pale na kukuambia kwamba mimi labda nategemea tutapata watoto na tutalea watoto katika njia ya Mungu, tutakuwa na maisha yetu, tutafanya hivi na hivi. Itakupa picha kujua mwelekeo na ana maono kiasi gani huyu mdada. Swali lingine unaweza ukamuuliza kwamba je, endapo hatutapata watoto wewe itakuwaje kwako? Si vibaya ukijua kwamba atarespond vipi, na hilo linakupa wewe kujiandaa. Anaweza kukwambia tusipopata watoto, mimi najua kitu kikubwa, ndoa ni mimi na wewe, tutaridhika, au tutaadopt, au mimi ningetamani tufanye labda tupate watoto kwa njia za kitaalamu. Utaelewa hapo, mtakubaliana. Kwa haya maswali manne, mimi nafikiri kwa kuanzia ni maswali mazuri sana na ambayo yatakusaidia kupa picha. Sasa awamu hii ni ya kwanza, awamu ya pili nitakuja na maswali mengine manne. Na hadi kufikia hapo, Mungu akubariki. Kwa heri, tutaonana.